Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Production ya mahindi imekuwa ni kubwa, na inawezekana katika mwaka huu ukikusanya na mazao mengine, mahindi, mpunga na mazao mengine mchanganyiko wa maharage na kadhalika, tunaweza tukawa na surplus, yani tukawa na production extra zaidi ya tani hata metric tani zaidi ya milioni 4 hadi mpaka milioni 5 hivi. Na uwezo sasa wa wananchi yale wanahitaji soko, na ndio maana tumemwomba kwamba hizi extra mahindi haya waje wayanunue, na amekubali kwamba watakwenda kupanga mkakati mzuri wa kwenda kununua yale mahindi ili yaweze kutumika kupeleka katika programu zingine ambazo zinahusiana na wao. Kwa mfano, wanajua DRC wanahitaji vyakula, Burundi wanahitaji vyakula, Uganda kuna wakimbizi kule wanahitaji vyakula, South Sudan wanahitaji chakula, Somalia wanahitaji chakula. Kwa hiyo amekubali kwamba wanaweka kuweka mpango mzuri wa kuweza sasa kununua tonnage nyingi ili ziweze kufidia kule, na kwa upande wetu sisi Tanzania tutakuwa tumepata faida kwa sababu wakulima wetu sasa watakuwa na soko la kuuza mazao yao, na nimemwomba programu hii ifanyike haraka ili kusudi wakulima waweze kuuza mazao yao, waweze tena kuanza kulima kwa ajili ya msimu unaokuja.
We talked about Tanzania. We talked about how Tanzania is a shining light and the opportunities are great here, and how can we at the World Food Program work with Tanzania in so many different ways, improving livelihoods and opportunities for the smallholder farmers, creating markets and better prices. And we believe that Tanzania can be a tremendous supplier of commodities and other goods and services to this region of Africa. And so we want to take advantage of the hospitality and the support and the good governance with the president and his cabinet, which we believe is committed to improving the lives, being more efficient, more effective, eliminating corruption, moving forward. And so at the World Food Program, we believe that this is a tremendous opportunity for us to be able to help people throughout Africa, and Tanzania will be a very critical part of it. At the same time, as we improve the opportunities for smallholder farmers all throughout Tanzania to be more productive, more successful, and more tied into the market to increase their prices, increasing profits, increasing opportunities at home. That means better lives for the children and the families.